Nyingine hata ile mechi kule ya Misri hatuwezi kwenda.
Hamwe.
Tukafanye nini? Tushafuzu tayari.
Hasa kwa nini msiende?
Tukafanye nini sasa?
Mkakamilishe ratiba.
Watakamilisha Simba.
Yaani hata Simba anaendaje kucheza kwenye kundi lako?
Watakamilisha yeye, sisi tumeshafuzu tayari.
Yaani acheze game yako na acheze au labda wewe inakushinda.
Nani?
Unashindwa kwenda kucheza na Al Ahly ndio maana unataka aende Simba.
Nishafuzu tayari, sasa nishinde nini? Al Ahly yule amecheza naye ametoa suluhu. Mimi nimempiga 4. Hata wale nikitaka niende kumpiga 4 kule kwao tena.
Bwana. Haya, turudi kwa Pacome Dei. Unaizungumziaje Pacome Dei?
Pacome ni hatari sana. Pacome Dei imefana sana. Pacome Dei ni bonge la mechi.
Kwenye Aziz Ki, Maxi na Banka mpaka sasa hivi na hii Pacome ni ipi ambayo imefana kuliko zote?
Kila mchezaji alikuwa na siku yake. Kila mchezaji ameperform kutokana na siku yake. Aziz Ki aliperform siku yake, Baka na yeye aliperform siku yake, na huyu Pacome leo ameperform siku yake.
Okay. Mudathir Yahya anaendeleza pale alipoishia. Anaendelea kila siku, anazidi kupiga simu.
Yule mtoto ni hatari. Yule mtoto ni hatari. Sisi tunatakiwa tumuongezee. Tunatakiwa tumuongezee kabisa hela sasa hivi.
Aongezewe hela kwamba analipwa kidogo.
Tumuongezee kwa sababu kuwa na mchezaji kama yule sasa hivi ni hatari.
Joseph Guede.
Hiyo habari nyingine. Alishatoa gundu tayari. Alishatoa gundu tayari.
Kwani alikuwa na gundu? Eti, kwani alikuwa na gundu? Kaka tuzungumze kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Chuma.
Naam. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo leo kwa hatari sana. Hatari vibaya mno.
Ni hatari mno.
Kama ulivyoona.
Pacome Zouzoua.
Leo ndo siku yake.
Kiwango kikubwa.
Lazima ajidai.
Ndio. Joseph Guede unamzungumziaje?
Watu wameongea maneno mengi kwa
Nataka makundi, mmefika robo. Unataka kombe tena?
Kombe lazima lije.
Bwana.
Kabisa.
Kwa kiburi gani hicho ndugu yangu? Mlitaka makundi tu.
Kiburi kipo, Ali mwenyewe huko kwao tunaenda kumuonesha kwanza.
Al Ahly umfunge kwake.
Tena zaidi ya tatu.
Alikukazia draw nyumbani hapa hapa na ulichomoa.
Sasa kwake naenda kumpiga zaidi ya tatu.
Kwa moto uliowaka huu lazima afanyiwe kitu mbaya.
Bwana. Ile Al Ahly.
Nipe silaha tatu ambazo tunaenda kumuua Al Ahly.
Al Ahly bwana, kama jana yenyewe kashinda kipapatu papatu. Basi Al Ahly sisi tunaenda kumuonesha kazi. Tumpige zaidi ya tatu kupitia kwake.
Okay. Siri ya kiwango cha leo.
Watu maandalizi kwa mengi, maandalizi kwa mengi, amsha amsha, unaona kama hivi mambo.
Kujituma tu, kujituma tu. Kujituma tu, watu wamejiandaa, mchezo wameutaka imekuwa.
Kwa hiyo ni tukawa kidogo tukawa motivate wachezaji. Kuona kama leo wametupokea magoli 4, safi kabisa.
Nani kiwango cha Mudathir Yahya?
Mudathir bado anaendelea kuwatembezea dozi. Mechi 4 mfululizo bado anaendelea kuwapa dozi. Kuanzia kwenye ligi hadi sasa hivi hapa CAF.
Okay. Matumaini yako kwa Joseph Guede ataendelea au tusubiri tena tuendelee kumpa mechi?
Bado ataendelea. Mimi naona bado ataendelea.
Naam, tunacheki tayari mmeshafuzu kuingia hatua ya robo finali, lakini bado mnaenda kukutana na mchezo wa mwisho, mnaenda kukutana na Al Ahly. Je, mtapoza machungu ama ndio bado kipigo kiko pale pale?
Hamna, kipigo kiko pale pale. Kama nilivyoongea mwanzo, goli zaidi ya tatu kwake.
Tatu. Ndio. Boss, hebu tuambie mwanangu.
Kwa jina naitwa Asifiwe Joseph kutoka Katavi. Niliwaambia ndugu zangu, washikaji zangu kwamba mimi naingia taifa na ninaenda kuchukua matokeo. Hii hapa Yanga kwa level yake. Mtu kwanza asitathmini kama anavyoifikiria yeye. Yani haitafsiri katika mfumo wa kimataifa, yani huko timu zile za juu tano za juu kabisa. Hii Yanga tuna malengo, uongozi uko vizuri, wachezaji wana umoja, sisi washabiki tuna umoja, na ninaongea rai, natoa rai kwa yule anayejaji Yanga kuhusu kumpromote mchezaji. Wachezaji ni wa kwetu, sisi ndo tunao wa promote ili watufanyie kazi tunazozihitaji. Muone Guede. Guede ametambulishwa maneno mengi akasema tena, anatuma ujumbe kwa Kazumari ajaribu kujitathmini kuhusu kuichambua Yanga. Hii hapa Yanga imeshamzidi, ishakuwa vile kama maji yanayomzidi.
Yanga ndio bwana.
Namtumia salamu kabisa Jemedari Saidi ajaribu kuwa na hofu anapokuwa anaijaji Yanga. Yanga hii sio level yake tena.
Kabisa.
Anatakiwa wajadili watu huko, watu ambao labda wana mikia huko, watu ambao labda hawajui wanakula nini.
Wana mikia kabisa. Wana manywele nywele.
Yanga hii hapa iko imara kila sehemu. Muone Guede sasa. Tuone sasa Jemedari anamzungumziaje Guede. Guede na msifu kweli Jemedari kwa neno moja tu.
Kabisa.
Alihitaji Guede apewe muda, na kweli Mambo yake yameanza kuonekana. Vipi akina Ahmed Ally watajificha wapi?
Kila mtu lazima upande chini bwana.
Vipi Simba endapo kama akishinda mchezo wake, je, mnatamani mkakutana naye au kwenye hii michuano?
Simba kiukweli kama akifuzu tukapangwa naye tutamshukuru Mungu kwa sababu sasa tutakuwa tumepewa maiweke.
Si hatumkimbii yule. Kwenda kupiga 10 hapa.
Hiyo nusu finali hiyo.
Yeye tunamrudia zile alizokula juzi.
Jomba. Dube kwa Ahmed Ally.
Sasa hapa sasa atachagua yeye tumpigie wapi?
Ape tumsikie hapo, tumsikie wapi?
Kwa sababu si Chamazi hataki. Sasa hivi tutamleta Taifa. Taifa kama atakuwa hataki basi atachagua uwanja anaotaka, kwa sababu kuku anayetaga yai la kwanza mara nyingi anateseka. Sasa yeye tutamlazimisha kwa mara ya kwanza kucheza naye robo finali eneo nyumbani kwetu hapa hapa, na hata tukimbia kama akapita na tunamwombea kabisa apite, tumuoneshe kile ambacho tulimfanyia siku hiyo.
Tage matatu.
Kama kuna swali niulize lingine.
Aje mpige makilikili hapa.
Kwa nini unafurahi yani ukisema kukutana na Simba robo finali, kwa nini unafurahi sana?
Bwana, ni furaha kubwa sana.
Kwamba timu nyingine unaziogopa mpaka unamtamani Simba?
Simtamani Simba. Yanga ilipofikia ni kila yeyote anayekuja.
Wote
Kila yeyote anayekuja blaza. Yanga hii unahisi ni mbovu sehemu gani? Yanga kiuongozi iko imara. Yanga inagawa kadi za wanachama kila sehemu. Yanga hii haina njaa. Hii hapa Yanga ipo kiutendaji kabisa, yani kisasa. Hii Yanga haiwezi kufananishwa tena na Simba. Hii Yanga inamtaka yeyote. Unaona blaza? Simba huyu yeye umemuingiza tu aje tu ajichanganye, tupite naye tu. Unaona?
Lakini aone kama Simba atakwenda kukumiza, ni mzoefu kwenye hii michuano.
daraja. Daraja Simba we daraja.
Na unasema
Simba aone kama ni mzoefu kwenye hii michuano kwa takriban
Simba ni mzoefu katika michuano ambayo ilishagapita huko.
misimu minne mfululizo.
Sasa hivi mechi za kisasa zinachezwa kisasa, na ndio maana tunatumia akili, tunaweka hesabu. Sisi tunampromote mchezaji ili game iendane na hadhi yake, ili washabiki tuwe na umoja wetu kama tulivyoanzaga toka zamani.
Kabisa, kabisa.
Watu wengine wanajaji haya, wanataka tumuite game yetu tuiweke katika mfumo gani?
Twitter Mediani.
Wanataka tuiwekeje? Tuiite mashemeji dabi? Sisi ni Wakenya.
Mediani.
Sisi tunawapromote wachezaji wetu kwa sababu wanatufurahisha brother. Brother, mimi nimetoka Katavi brother.
Wewe mwambie yeye mwenyewe amemwona Pacome.
Nimetoka Katavi mimi brother, umesikia? Kwa ajili ya Yanga. Hebu niambie ni kitu gani kingine kinachoweza kusimama? Mimi nikaacha kazi zangu nikaja, niambie ni kitu gani kingine?
Hamna starehe zaidi ya Yanga. Hakuna.
Yanga hii inatibu. Hii hapa Yanga ni kama vile, hii hapa Yanga ni kama vile Azuma itakutibu UTI, itakutibu makaswende, yani kila aina ya ugonjwa utatibiwa kulingana na virus ambazo tayari umeshatoa unakojua.
Malaria, UTI, gonoria, gonoria.
Kwa hiyo hapa Yanga blaza inatuunganisha Watanzania. Niulize swali lingine blaza.
Kwa shukrani mwanangu.
Asante sana.